Uzima ni maisha ya Mungu ndani ya mtu. Uhai unaweza ukasema tu ni life. Sasa Biblia yenyewe inasema eternal life, yani ile uzima wa milele, uzima ndani ya mtu ni maisha ya Mungu ndani, is the power of life of, is the power of God, is the life, is the power of God in the life of human being. Yani ni nguvu ya maisha ya Mungu ndani ya mwanadamu. Ndipo mtu anasema huyu mtu ana uzima. Kama nguvu ya maisha ya Mungu haiko ndani ya mtu, huyu mtu yuko hai tu, lakini hana uzima. Na ndio pale Biblia inapotofautisha kwamba mtu ambaye amempata Kristo ana uzima, kwamba huyu mtu yuko hai katika Kristo. Mtu ambaye hajampata Yesu Kristo ni mfu, pamoja na kwamba anapumua, hana uzima ndani yake. Na ndio maana tunasema huyu mtu akifa anakuwa amekufa nje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanadamu wakati ameondolewa akapoteza ile uzima, akapoteza uzima na akabaki na hali tu ya kupumua, na ndio maana baadaye akafa. Lakini asingeondoka, angegusa huo mti wa uzima, Biblia inasema huyu mtu asingekufa, kwa sababu penye uzima hakuna mauti. Na ndio maana hata ukiwa unaenda kumwombea mgonjwa, kama hujajua Yesu anapoingia katika maisha yako kwamba nini kinakuwa kimeingia ndani, ndio maana unaweza kuambia kumwombea mgonjwa ukaogopa kwamba asipopona nitaonekanaje. Mgonjwa hata usipoenda kukemea mapepo unayoweka, akimpokea tu Yesu Kristo, huyo kaisha pona, kaisha kuwa mzima, kwa sababu katika uzima hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kikapingana na uzima wa Mungu ndani ya maisha yako. Na ndio hata kama mtu angekuwa na kansa, akishapata uzima wa Kristo ndani, kansa itaondoka tu, kwa sababu penye uzima hakuna mauti. Kwa hiyo hata mtu kama mtu anapita kwenye shida, ni magonjwa, kitu cha kwanza ambacho tunapaswa kumwambia huyo mtu ni kumpokea Kristo. Mwelimishe vizuri kuhusu Yesu Kristo, anafanya nini kwenye maisha. Kumpokea Yesu ndani yako ni dozi ya uzima ambayo inaenda kubadilisha kila aina ya kitu ambacho kiko ndani. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Mungu uliye mkuu, Mungu muumbaji, mfalme. Asante Bwana kwa sababu hakuna aliye kama wewe. Wewe peke yako ndio uliye mkuu, mfalme wa utukufu, Mungu asiyefananishwa na chochote. Asante Mwokozi mwema, tunasema asante kwa sababu pia umetupatia siku njema ambayo Bwana, tazama tuko katika hema yako, ili kwamba Bwana tukapate kupokea baraka zako ambazo Mungu ametukusudia hata siku ya leo. Tukabariki kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo, na neema yako Bwana tazama ikazidi kuwa juu yetu, ili kwamba Mungu tukaendelee kufurahia uwepo wako. Asante Yesu, tunaalika na uwepo wako na Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu wa pekee Bwana, kwamba akatufundishe. Asante Mungu Mtakatifu, ni katika jina la Yesu ambaye tunaomba na tukiamini, amen. Amina. Waambie watu wangu kwamba tangu siku ile ambayo ananiamini amesamehewa makosa yake yote. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema na leo ndio tutajifunza kwamba tangu siku ambayo unamwamini Bwana Yesu amekusamehe makosa yako yote, hakuacha vipande vipande katika maisha yako. Tutafungua katika kile kitabu cha Wakolosai, ile sura ya pili, na kama unaandika andika tu, umesamehewa makosa yote, umesamehewa makosa yote. Fungua Kolosai ile sura ya pili, tutaangalia ule mstari wa 13. Biblia inasema, na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote. Bwana Yesu asifiwe. Sema baada ya kusamehewa makosa yote umefanywa kuwa hai. Kwamba baada ya kusamehewa makosa yote tumefanywa tena kuwa hai. Biblia inazungumza katika historia ya mwanadamu. Tunaposoma historia ya mwanadamu katika ule uumbaji, tukifungua kile kitabu cha Mwanzo sura ya pili ule mstari wa 7 mpaka wa 9, tunamwangalia mwanadamu wakati anaumbwa na Mungu. Biblia inasema Mungu akamfanya mtu kutoka katika mavumbi, na baada ya kumfanya Huyu mtu hakuwa hai. Biblia inasema Mungu akampulizia pumzi ya uhai, huyu mwanadamu akawa nafsi iliyo hai. Biblia inasema baada ya huyu mwanadamu kupuliziwa pumzi ya uhai na kuwa nafsi hai, Biblia inasema Mungu akamchukua huyu mtu akamweka kwenye bustani ya Eden. Maana yake wakati Mungu anamuumba mtu, huyu mtu alikuwa nje ya Eden, hakuwa ndani ya Eden, alikuwa nje. Biblia inasema Mungu akamchukua akamuingiza ndani ya Eden baada ya kuwa hai. Biblia inasema ndani ya bustani ya Eden kulikuwa na bustani ambayo Mungu ameweka mimea mbalimbali. Inatajwa miti ya kila aina, lakini mle inatajwa miti miwili ambayo ni maarufu. Unatajwa mti wa uzima, alafu unatajwa mti wa mema na mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Mungu akampa huyu mwanadamu maagizo, akamwambia katika hii bustani, kitu cha kwanza Mungu akamwambia ailime, lakini kitu cha pili Mungu akamwambia miti yote hii unaweza ukaitawala, ila mti wa mema na mabaya usiguse. Hakumzuia kingine chochote, akamwambia mti wa mema na mabaya huo ndio usiguse. Biblia inasema na katika bustani ya Eden kulikuwa na mti wa uzima. Mwanadamu akapotea, akaja akagusa ule mti wa mema na mabaya. Mti wa mema na mabaya, kuna tafsiri nyingi, lakini mti wa mema na mabaya ulikuwa unawakilisha mwanadamu kujitegemea, yani kujitegemea na kukaa nje ya Mungu, mwanadamu kujichukulia mamlaka yake mwenyewe. Mti wa uzima ulikuwa unawakilisha mwanadamu kuishi katika uwepo wa Mungu. Lakini ili uishi katika uwepo wa Mungu, huwezi kuwa katika maisha ya nje ya kidunia alafu na ukawa na ndani ya maisha ya Mungu. Mwanadamu akatoka kwenye agizo akafanya kile alichozuiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema alipokosea, tukienda kwenye kile kitabu cha ukipenda unaweza kusoma hiyo, tumesema hiyo historia ya mwanadamu katika uumbaji na mpaka kuingia Eden unaipata katika Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 mpaka wa 9. Lakini mwanadamu alipokuwa amekwisha kukosea, tunaangalia katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 22 mpaka 24. Mwanzo 3:22 mpaka 24. Biblia inasema mwanadamu alipokosea, alipokuwa amemwasi Mungu, Mungu alimtoa tena nje ndani ya Eden, akampeleka nje. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipompeleka huyu mwanadamu nje ya Eden, kitu cha kwanza Mungu anachozuilia ni kwamba huyu mwanadamu asije akagusa ule mti wa uzima. Sio kitu kingine, kwamba huyu mtu sasa, kwa sababu amekuwa kama sisi, huyu mtu asije akagusa mti wa uzima akaishi milele katika hali ya dhambi. Mungu, Biblia inasema Mungu akamfukuza nje ya Eden. Maana yake nini? Maana yake Mungu, mwanadamu akatolewa katika uwepo wa Mungu. Sasa hapa kuna vitu viwili. Biblia inasema huyu mtu anapoumbwa hakuwa nafsi iliyo hai. Mungu akampulizia pumzi ya uhai, akawa nafsi iliyo hai. Hakuwa na uzima ndani yake. Uzima ndani yake ulianza wakati anapoingizwa ndani ya Eden kulipokuwa na mti wa uzima. Huyu mtu ndipo alianza kuexperience maisha ya Mungu ndani yake. Anapotolewa Eden, anapoteza uzima, anabaki na uhai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanadamu ili aweze kuwa kamili mbele za Mungu, utakiwa na uhai na uzima ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wako hai hawana uzima. Mtu ambaye yuko nje ya Kristo ana uhai. Nini maana ya uhai? Uhai Ni hali ya kupumua. Yaani ukisikia mtu anasema kwamba yuko hai, maana yake anapumua. Kwa hiyo kupumua sio kwamba wewe una uzima. Yaani unaweza kuwa unapumua lakini huna uzima. Uzima ni maisha ya Mungu ndani ya mtu. Yaani tunasema kwamba life, the internal life. Sasa Biblia inasema kwamba kuna uzima, uhai. Sasa uhai kwenye Kiswahili, uhai unaweza kusema tu ni life. Sasa Biblia yenyewe inasema eternal life. Yaani ile uzima wa milele, uzima ndani ya mtu. Ni maisha ya Mungu ndani. Is the power of life of the power of God. Is the life is the power of God in the life of human being. Yaani ni nguvu ya maisha ya Mungu ndani ya mwanadamu. Ndipo mtu anasema huyu mtu ana uzima. Kama nguvu ya maisha ya Mungu haiko ndani ya mtu, huyu mtu yuko hai tu, lakini hana uzima. Na ndio pale Biblia inapotofautisha kwamba mtu ambaye amempata Kristo ana uzima, kwamba huyu mtu yuko hai katika Kristo. Mtu ambaye hajampata Yesu Kristo ni mfu, pamoja na kwamba anapumua, hana uzima ndani yake. Na ndio maana tunasema huyu mtu akifa anakuwa amekufa nje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanadamu wakati ameondolewa akapoteza ile uzima, akapoteza uzima na akabaki na hali tu ya kupumua, na ndio maana baadaye akafa. Lakini asingeondoka, angegusa huo mti wa uzima, Biblia inasema huyu mtu asingekufa, kwa sababu penye uzima hakuna mauti. Bwana Yesu asifiwe. Yaani penye uzima. Na ndio maana hata ukiwa unaenda kumwombea mgonjwa, unajua wakati mwingine kama hujajua kwamba hii, kama hujajua Yesu anapoingia katika maisha yako kwamba nini kinakuwa kimeingia ndani, ndio maana pale unaweza ukaambia kumwombea mgonjwa ukaogopa kwamba asipopona nitaonekanaje? Sio wewe kwamba mgonjwa hata usipoenda kukemea mapepo unayoweka, akimpokea tu Yesu Kristo huyo kaisha pona, kaisha kuwa mzima, kwa sababu katika uzima hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kikapingana na uzima wa Mungu ndani ya maisha ya mtu. Na ndio hata kama mtu angekuwa na kansa, akishapata uzima wa Kristo ndani, kansa itaondoka tu, kwa sababu penye uzima hakuna mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata mtu kama mtu anapita kwenye shida, ni magonjwa, kitu cha kwanza ambacho tunapaswa kumwambia huyo mtu ni kumpokea Kristo. Mwelimishe vizuri kuhusu Yesu Kristo, anafanya nini kwenye maisha. Usimwambie mtu kwamba muamini tu, muamini tu. Unajua wakati mwingine unamwambia muamini tu Yesu, muamini tu Yesu. Mwambie kwamba kumpokea Yesu ndani yako ni dozi ya uzima ambayo inaenda kubatilisha kila aina ya kitu ambacho kiko ndani. Na ndio maana ukiwa na Kristo, ukijua kwamba Kristo yuko ndani, hakuna hofu ambayo itaweza kukutawala katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu akasema hata mjapopita kwamba mtu aniaminie mimi amepita kutoka mautini na kuingia wapi? Uzimani. Yesu anahakikisha hilo kwa mtu aliyemwamini yeye. Kwa Biblia inatukuja kutuambia kwamba Yesu Kristo anaporudi, alipokuja hapa duniani, jambo ambalo mmoja aliwatangazia wanafunzi wake katika Yohana 10:10, anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Yesu azungumzie uhai, anajua kwamba amekuja amewakuta wanao uhai. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Yesu anapokuja anakuta tuko hai, anakuta tunapumua, ila hatuna uzima, hatuna uzima ndani yetu. Kwa hiyo Yesu anasema nimekuja ili wawe tena na uzima. Uzima upi? Kile kilichopotea pale Eden. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunasema Yesu aliporudi, tukasema katika kazi zake zote, lakini Yesu pia alipelekwa pale msalabani. Tunasoma katika kile kitabu cha Wakolosai 2 ule mstari wa 14 hadi mstari wa 15. Ukisoma pale katika Wakolosai, na kutokutahiriwa kwa mwili wenu aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote. Sema akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, Akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani. Sema akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkongo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema Biblia inamuita Yesu kuwa ni wakili. Biblia inasema kwamba Yesu ni wakili. Tunamjua kwamba wakili ni mtu anayesimama kwa niaba ya. Biblia ina kwamba wakati mwanadamu alipokuwa amekosea, Biblia inasema wanadamu wote ambao wanazaliwa katika hali ya mwili wanahesabiwa katika makosa kama la yule aliyetenda yule wa kwanza ambaye ni Adam, kwamba hata wale ambao hawajafanya chochote. Sasa Biblia inasema shetani ni mshtaki wetu sisi, kwamba kila wakati yeye anakwenda mbele za Mungu kwa ajili ya kuwasilisha makosa yetu sisi. Kwa Biblia inasema wakati Yesu anataka kukamilisha huu ukombozi, anasema alipanda pale msalabani, kwamba msalaba ulikuwa ni mahakama ya kimbingu ambao wakili mkuu alikuwa ni Yesu mwenyewe aliyepanda pale msalabani, yaani kama mahakama ya rufaa. Yesu akienda kuifuta ile hati isiwepo tena. Sasa ukielewa hiki kitu kwamba hati wewe umeshtakiwa na uko umepelekwa kwenye mahakama ya rufaa, una kesi ngumu mbaya, wakili ambaye ni wakili mbobezi anafika pale anakushindia kesi wewe, alafu ile hati inafutwa isiwepo tena. Maana yake kwamba mahakama ya rufaa ndio mahakama ya mwisho kwenye matatizo ya wananchi. Yaani hata kama ulikuwa unashtakiwa na mtu ukatembea ukaanza mahakama ya mwanzo, ukatembea mahakama ya mwanzo kesi ikashindikana, ukakata rufaa, ukaenda mahakama ya wilaya, ukaenda mahakama ya wilaya mambo yakashindikana, ukaenda mahakama ya mkoa. Ukifika mahakama kuu kesi yako ikishindikana, unapeleka mahakama ya rufaa. That's the end. Mahakama ya rufaa ikishaamua hilo jambo, hutashtakiwa tena na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hutashtakiwa tena na mtu, hakuna pengine pa kupeleka, pale ndimekwisha, wewe unakuwa umebaki kuwa huru. Kwa hiyo hicho kitu ndicho Yesu amekifanya kwa ajili ya maisha ya Mkristo, kwamba Yesu ameenda mpaka to the supreme nani court, ambayo ndio mahakama ya rufaa, akafuta hati ya mashtaka ambayo shetani alikuwa anaitumia kwa ajili ya kushtaki watu wa Mungu, akasema na isiwepo tena. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema kama Kristo akiwa upande wetu, ni nani aliye kinyume na sisi? Kwamba yeye ndiye alikufa kwa ajili yetu sisi. Je, ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Unajua maswali yanauliza kwamba hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Hayupo wa kuweza kukushtaki tena. Yaani hakuna kosa tena linapelekwa mbele za Mungu kwa ajili yako wewe. Yesu anakutazama anasema, mwanangu, nilishafuta hati yote. Haipo hiyo hati, haipo, hakuna hati, hakuna dalili zinazosema unashtakiwa mahali. Bwana Yesu asifiwe. Tunatembea kama watoto wa Mungu kwa sababu Yesu ametufutia hati na ametuweka huru kweli kweli. Kwa hiyo Biblia inapozungumza kwamba mmewekwa huru, tena amewaweka huru kweli kweli, unatakiwa kuielewa hicho kitu ambacho Biblia inazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Akaifuta na isiwepo tena hati ya mashtaka. Sasa anapokuja mtu akakwambia kwamba wewe ulipookoka kwamba kuna chembe chembe zimebaki zinahitaji ukombozi, sio ukakanyage mafuta, ni ukosefu tu wa ufahamu. Kuna mahali pengine wanakuambia uende ukakomboe nyayo za miguu, yaani unaenda kufanya ukombozi wa nyayo za miguu, yaani kana kwamba Yesu alipokuwa anakufanyia ukombozi kwamba kuna vichembe chembe vimebaki katika maisha yako. Kwambia sasa unatakiwa ukanyage mafuta, si ufanyeje kwa ajili ya ukombozi wa nyayo za miguu. Jamani, unakomboa nyayo za miguu unazipeleka wapi? Yesu alikukomboa na ukombozi wake ni mkamilifu. Anasema alipokuwa anakuokoa amefuta, hakuna kilichobaki cha kukushtaki wewe. Mwingine anakuambia kuna laana za mababu. Sikiliza mtu wa Mungu, Unapokuwa unamwamini Yesu Kristo, unapokuwa unamwamini Yesu, hakuna laana ya babu wala ya bibi wala ya ukoo inayobaki katika maisha yako wewe. Kavunje laana za bibi, kavunje laana za mababu. Yesu alikamilisha pale msalabani, anasema kisiwepo chochote cha kukushtaki wewe. Hakuna laana inaweza kuambatana. Kwanza, kitu cha kwanza lazima ujue, Biblia inasema hivi, aliyeungwa na Yesu Kristo amekuwa mwili mmoja na yeye. Na inasema sisi tunakuwa roho moja na Bwana kwa sababu tunaungwa pamoja naye. Lakini Biblia inasema kwamba wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, sio waliozaliwa katika mwili, bali waliozaliwa katika roho. Kwa hiyo kuzaliwa kwetu sisi, asili ambayo tunampokea Kristo, haina ushirikiano wala ushirika na mwili, wala haina connection na mwili, si katika damu. Na pia anasema unapompokea Kristo anakuhamisha na kukuweka katika ulimwengu wa roho na kuketisha pamoja na Kristo. Alipo Kristo ndipo umeketi wewe. Hiyo connection ya laana ya babu, huo muunganikano wa laana ya babu unamfuata nani? Biblia inasema aliyempokea Kristo amefanyika kuwa kiumbe kipya. Hivyo naelewa maana ya kitu kipya. Yaani Yesu hajaja akaturekebisha rekebisha jinsi tulivyo. Yaani Yesu hajaja kufanya maboresho katika mwili wako kwamba wewe mtoto wa Mungu. Amekutoa yule mtu wa kale akamuulia mbali, akaisha, hayupo tena mtu wa kale. Jamani, tunapoisoma Biblia tunakuwa tunaelewa. Biblia inasema tunapokuwa tumempokea Kristo, Yesu akasema mkawabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu na kuwafundisha yote niliyowaamuru. Kwa nini Yesu anaagiza ubatizo? Yesu wakati yeye amekufa alizikwa chini, lakini Yesu alipofufuka alifufuka akiwa mtu mwingine. Biblia inasema mwili aliokuwa nao alikuwa anaweza kupita popote. Bwana Yesu asifiwe. Haukuwa mwili aliokuwa nao mwanzo, ijapo walimuona kuwa ni yeye yule yule. Walimwangalia wakasema kweli ni Bwana. Wakina Petro walimuona wakasema nimemwona Bwana yule yule, lakini hakuwa na mwili ule wa kwanza, japo alibaki na zile alama ambazo za misumari kwa ajili kama ushahidi kwao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Biblia inaposema kwamba tunapookoka na kumpokea Kristo kwamba tunabadilishwa, tunabadilishwa kweli. Hatubaki kama tulivyo, japo katika hali ya mwili utajiona kama yule yule, but you are not the same. Kiumbe kingine tofauti kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kisichokuwa na dalili wala na connection ya mambo ya asili ya kwanza ya Adamu wa kwanza, ambaye Biblia inasema sisi kama alivyo wa mbinguni ndivyo tutakavyofanana naye, kwamba kama mwanzo tulichukua sura ya yule Adamu wa kwanza tukafanana na Adamu wa kwanza kwa asili, inasema pia tunapompokea Kristo kwamba tunachukua sura ya Kristo Adamu wa pili, kama tulivyokuwa tumefanana na yule wa kwanza, tufanana yule wa pili. Kisha huyu wa kwanza huyu, Biblia inasema tunapobatizwa anazikwa, asiwepo tena. Kwa hiyo anakuwa hayupo tena yule wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyo ambaye unaambiwa kwamba ukavunje laana ya babu inamfuata nani? Aliyekufa chini. You are not the same. Wewe sio yule. Kwa hiyo kama ni laana ya babu, basi mfuate aliyo kaburini huyo, huyo aliyezikwa. Yesu tunapofufuka tunafufuka tofauti kabisa, ambaye ni mtu mwingine asiyekuwa na mahusiano na connection na hizo laana za mababu kama zilikuwepo. Zitawafuata tu wale ambao hawajampokea Kristo, lakini sio yule ambaye amekwisha kumpokea Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa kuelewa Biblia na kumwelewa Yesu Kristo kwa namna hiyo, kwamba unapomwamini Yesu Kristo sio dini mpya, Unarudi kwenye uumbaji wa Mungu ambao Mungu alikusudia katika hali ya awali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hizo hakuna laana ya babu katika maisha yako. Na ndio maana kuna watu katika koo zao au familia, wakati mwingine unakuta kuna matukio ya kujirudia rudia. Yaani kila mwaka tukio lazima lijirudie kwa namna fulani. Unaona kwamba unakuta mwingine kwenye ukoo kila mwaka ukifika mwezi fulani lazima mtu fulani afe. Kwa hiyo unakuta ukoo unaishi kwa hofu. Unakuta kila mtu anakuwa anajua sasa mwaka huu, sasa mwezi unakaribia, watu wanaishi kwa hofu. Na kweli unakuta anaondoka mtu mwingine. Kwa mwaka unaokuja kila mtu tena anaanza kuwa na hofu. Kwamba mtu anayenusurika akipata uelewa akampokea Yesu Kristo, huyo amekuwa disconnected. Yaani unakuwa umejitenganisha na kinachosumbua ukoo. Unakuwa wewe umehama, umeenda kwenye ufalme mwingine na familia nyingine ambayo ni ya kimungu, isiyokuwa na mahusiano na mauti inayoikabili hiyo familia. Bwana Yesu asifiwe. Na familia, na ukiwaelewesha wakaelewa, unakuwa umekata kabisa hiyo mizizi. Kwa sababu aliyeungwa na Kristo hana uhusiano na mambo ya asili ambayo yanaupata ulimwengu kutokana na Adamu wa asili, Adamu wa kwanza. Kwa sababu hicho kitu Yesu ndiye alikuja kukimaliza. Kwa hiyo unaporudishiwa uzima ndani, kwamba hiyo ni ngao ya kufanya wewe kuwa mtoto halisi wa Mungu. Na huu mti wa uzima umetajwa mpaka kwenye Ufunuo kwamba hata kwenye ulimwengu ujao. Sasa tumesema huu mti wa uzima katika Eden ulikuwa unawakilisha uwepo wa Mungu, yani presence ya Mungu na maisha ya yule mtu. Kwa hiyo huyu mtu alipokuwa amekosea aliondolewa kwenye uwepo wa Mungu. Kwa hiyo mtu unapoendelea kudumu katika Kristo, unadumu katika uzima wake yeye. Kwamba unapojitenga na Kristo, unajitenga na uzima, kwa unabaki na uhai. Na ndio maana kwamba hata sasa hivi mtu umeokoka, kwamba hakuna kinachoweza kuondoa uzima wa Kristo ndani yako, ni mpaka wewe tu ukiamua kujitenga na huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukijitenga naye unakwenda nje, yani unakuwa uko nje ya uzima. Kwa sababu Mungu anaonyesha vizuri sana kwamba aliweka ulimwengu lakini akaweka na Eden ambayo ndio ilikuwa na uzima, presence yake, uwepo wake ambao mwanadamu anapaswa wakati wote kukaa katika uwepo wa Mungu. Kwa hiyo as long as you just keep on just staying with Jesus, yani vile tu unavyodumu kukaa na huyu Yesu, kwamba unakuwa unakaa katika uzima ambapo hakuna kinachoweza kudisturb maisha yako. Kwamba ukienda nje ya Kristo unakuwa unatoka nje ya uzima ambao chochote kinaweza kuwa, kwa sababu umebaki tu na uhai. Uhai unakatika wakati wowote ndugu, lakini uzima wa Mungu ndani ya maisha ya mtu hauondolewi na chochote. Na ndio maana kwamba sisi tuna uhakika kwamba tunaishi, kwamba tumeupata uzima wa milele na tutaishi na Kristo milele, kwa sababu tuko tunadumu na huyu Yesu. Kwa hiyo unavyoendelea kudumu na Kristo una uhakika wa uzima wa milele. Mtu akikuuliza leo kwamba wewe utaurithi uzima wa milele, wewe unajua bado unaye Kristo? Unajua bado maisha yako na Kristo, bado unadumu katika Kristo? Kwa hiyo unajibu kwa ujasiri unasema mimi uzima wa milele nina uhakika kwamba nitaishi. Lakini kama umekwisha enda huko nje ya Kristo, huwezi kujibu hilo swali, kwa sababu ulishaachana na uzima, uko tu na pumzi ya uhai ambao wakati wote kikata hakuna uzima mwingine tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndio maisha ambayo sisi tunapaswa kuyafahamu. Kwa hiyo usidanganywe na mtu kwamba kuna laana ya mababu. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Yaani ukikosa maarifa ya kuelewa neno la Mungu vizuri, kwamba watu watakuchukua kuwa mateka. Utachukuliwa kuwa mateka, utayumbishwa ambapo utaibiwa. Wapo watu wajanja wanatafuta biashara, wanafanya biashara. Watakuchukulia chochote ulicho nacho. Mwingine atakwambia nyota yako imechukuliwa, unatakiwa kurudisha. Hakuna, ukisha kuwa na Yesu Kristo, hakuna nyota nyingine tena ya kukufanikisha wewe zaidi ya Yesu. Mtu hawezi kuja akakwambia kwamba nyota yako imechukuliwa. Imechukuliwa na nani, kwenda wapi? Hakuna mamlaka za kuzimu zenye uwezo wa kuja zikamchukua mtoto wa Mungu zikamuibia nyota wakati wewe uko ndani ya Kristo. Maana yake kwamba aliyeibiwa kwanza ni Yesu, alafu ndio wako kuibia wewe. Lakini unapokuwa unajua kabisa kwamba mimi ninaye Kristo na anaishi ndani yangu nami naishi ndani yake, Kwamba hakuna mtu wa kuchukua nyota yako wewe. Anaichukua, anaichukulia wapi? Lakini utakuta mtu tu anaambiwa leo si unaenda ukombozi wa nyayo za miguu. Unaenda eti kukomboa nyayo za miguu. Unakomboa nyayo za miguu uende wapi? Zinakombolewa hizi hapa. Kwani zimefanyaje? Zimeibiwa na nani? Nyayo za miguu. Na kwamba ukombozi wa ufahamu si tuna amna. Ukombozi wa ufahamu wako ni kulifahamu neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tutaijua kweli nayo kweli itatuweka huru. Hakuna ukombozi mwingine mwanadamu anaweza kukuhakikishia zaidi ya neno la Mungu, kwamba ukibadilisha mtazamo na ufahamu, ufahamu wako ukabadilishwa, huo ndio ukombozi kamili katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ukombozi wa kukanyaga mafuta, hakuna ukombozi wa kula maepo, hakuna ukombozi wa kutafuna matunda. Huwezi ukatafuna vitu vya kidunia eti vikafanya ukombozi katika maisha yako ya rohoni. Anayefanya ukombozi ni Yesu Kristo peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Hizi zingine ni mbwembwe tu za kukusanya watu wakae, lakini mtu wa Mungu ni lazima wewe ulifahamu neno la Mungu, kwamba ukifahamu neno la Mungu, huo ndio ukombozi wa ufahamu wa kwanza. Lakini kama hujalifahamu neno la Mungu utachukuliwa mateka. People just take your advantage. Watakupeperusha tu vyovyote vile wanavyoweza, sababu wanajua kwamba una ufahamu. Kwa hiyo wenyewe watakuchukua advantage. Yeye mnamkumbuka mtu alikuwa anaitwa Kiboko ya Wachawi. Aliwaibia watu. Watu walikuwa wanaenda kule, watu wanamiminika. Watu wanamiminika. Jamaa mmoja akaniambia, yule jamaa ukifika pale alikuwa ameweka watu nje kule ambao wanaangalia. Sasa ukiingia na gari nzuri, anajua hii gari ya mamilioni. Wanakuchukua pale jina lako, jamaa karibu, ngoja tuchukue jina lako upate uwahi kuitwa na mtume sio na nini, ile kwamba akusikilize. Unaenda pale. Kwa hiyo wakishapeleka yale majina, wanachukua na namba ya gari, wanasema bwana, huyu mtu ana gari ya kifahari sana, kwa hiyo atakuwa na hela. Kwa hiyo ukifika pale jina limepelekwa, kuna mtu fulani amekuja na gari iko 1 2 3, huyu mtu ana shida 1 2 3. Wale watendaji wake wameisha kuuliza uliza pale, wameshapeleka taarifa. Kwa hiyo unahisi kwamba ni unabii unatabiriwa, kumbe mtu ana taarifa zako zote kule tangu ulipoingia na gari. Na anajua, na ukifika kwa sababu ameshapata taarifa zako, yeye atakupiga hela kwa sababu anajua kwamba money is not a problem to you. Anajua kwamba huyu mtu hana shida ya hela. Huyu mtu anataka matatizo yake tu. Kwa hiyo anakuambia wewe kumuona kwanza wewe ni milioni 1 kuniona tu. Kwa unaingia pale unatoa milioni unamtazama tu kwanza mtume au na nabii. Haya, alafu ndiye anaanza sasa kukueleza mambo yake na nini na nini. Hivyo watu wakajaa. Alipotimuliwa na serikali alisemaje? Watanzania ni wajinga, nimekula hela zao sana. Nimekula na nenepa. Anasema yuko si Ufaransa na nenepa. Yaani anaongea kwenye mitandao bila hofu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini amewaibia wangapi? Anasema mtu anayefahamu kweli ndiye peke yake ambaye atabaki kuwa salama. Lakini hii ni kweli, watu wana matatizo, watu wana changamoto, wanatafuta mahali pa kuweka changamoto zao. Lakini changamoto zako, kaa katika neno la Mungu. Hebu angalia Yesu anazungumza nini, alafu mfuate Yesu kitu anachozungumza. Yesu ni final kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hayo mambo mengine yote itakuwa ni mbwembwe. Hata nabii yeyote yule, kwamba Yesu ndio kila kitu. Kamsikiliza mmoja akahubiri akasema, wewe unasema ulifundisha kanisa kuomba. Wanajua kumuomba Mungu hao, wanajua kwenda mbele za Mungu hao. Na sisi ndio tunasimama kwa niaba yao. Jamani, kweli Yesu anasema ombeni ili msiingie majaribuni. Nabii anasema yeye ndiye anapaswa kuwaombea tu, nyinyi mnatakiwa kwenda kumuona tu, kumwambia tatizo lako, ili ndiye awaombee. Unaona? Anajua kwamba hawa wakifundisha ukweli wakangamua, sisi hatuna hela. Yaani itakuwa sisi hatuna uchumi tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kaa katika uwepo wa Bwana. Ukikaa katika uwepo wa Mungu, uzima unaendelea kudumu ndani yako. Ukitoka nje ya Bwana, hautakuwa na uzima, hata kama utaenda ukatafuta nabii gani akakuwekea mikono. As long umekwisha kuwa nje ya Yesu Kristo, hakuna kitakachobadilika kwenye maisha, kwa sababu umekwisha kumwacha Bwana wa uzima wa maisha, ambao huyo ndiye uzima wako. Maana kuna mwingine anataka aombewe tu, lakini hamtaki Yesu. Kuna mwingine changamoto, na kuna mwingine anahisi kwamba katika maisha yake labda ana changamoto.
Changamoto kubwa ambayo naweza mimi kuhakikishia ni kama hujamfahamu Yesu vizuri. Yaani mtu ambaye ana changamoto kubwa katika maisha ni ambaye hajamfahamu huyu Yesu vizuri. Yaani hakuna changamoto ya fedha, hakuna changamoto sio ya nini, changamoto kubwa ya maisha. Na mtu mimi nina changamoto kubwa. Changamoto yako kubwa ni ufahamu wako kuhusu Yesu Kristo, kwamba hajaingia vizuri kwenye maisha yako, hajakuingia vizuri kwenye ufahamu, kwamba ukishapata amani na Kristo, maana Biblia hata Yesu mwenyewe kwamba tafuteni kuwa na amani na watu wote, kwamba na amani ya Yesu Kristo ndio sasa iamue ndani yenu, kwamba amani ya Kristo ni kila kitu katika maisha yako. Inakuhakikishia kabisa kwamba wewe uko salama na hakuna shida, na hata unachokifanya unakuwa na imani kwamba hiki kinafanyika. Lakini ukikosa amani hakuna utakachoweza kukifanya katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno la leo linasema umesamehewa makosa yote. Yesu hajabakiza chembe chembe. Yesu hajaacha vipande vipande. Hakuna sehemu ambayo Yesu ameacha katika maisha yako kwamba ya kukombolewa tena, kwamba inahitaji ukombozi tena wa mtume, inahitaji ukombozi tena wa nabii, inahitaji ukombozi tena sio mchungaji nani. Hakuna kitu hicho alichokiacha. Yesu alichoagiza ndani ya kanisa kwamba wafundisheni wapate kuijua kweli, kwamba yote ambayo nimewaamuru wafundisheni. Kwa hiyo mtu wa Mungu ambacho unapaswa ni kufundishwa uweze kuielewa kweli yote, na ndipo utakapoweza kuwa na amani na huyo Kristo. Bila neno la Mungu, wakati mwingine mtu unakaa muda mrefu hata usomi Biblia, usomi neno, ujue kila ratiba, weki ya utayumbishwa. Kuna siku moja jamaa mmoja tulikuwa naye ananiambia, unajua yeye hataki kwenda kanisani kwa sababu anasema kumekuwa na wahubiri wa uongo wengi. Sasa mimi nikamuuliza swali moja, unatafuta hela? Kwamba je, fedha unatafuta? Sema nitaachaje kutafuta fedha? Nikwambia mbona kuna fedha fake? Mbona hujaacha kutafuta? Kwamba kwa sababu kuna fedha fake nyingi. Unaona eh? Kwa sababu akasema fedha fake sasa si unaijua? Nikwambia pia ili uweze kujua kwamba huyu mhubiri ni wa uongo, lazima ujue ukweli ukoje. Kwamba wewe ukidanganywa ni kwamba hata ile ukweli ulikuwa hujui. Mimi nikiwa nafahamu ukweli huwezi kunidanganya. Bwana Yesu asifiwe. Ila kama sielewi ukweli utanidanganya. Kwa sababu sielewi ukweli. Kwa hiyo ni rahisi sana kunidanganya. Lakini kama ninaifahamu kweli huwezi kunidanganya. Nitajua kwamba ukweli uko hivi na huu ni uongo. Kwa hiyo unakuta mtu anasema wahubiri wa uongo wamekuwa wengi sasa hivi, kwa hiyo hakuna mchungaji wa kumwamini. Wewe hata Yesu huwezi kumwamini. Kwamba unatakiwa umwamini Yesu. Na ukisoma neno la Mungu ukalielewa, ukijua kweli, hakuna hata Yesu anawaambia nyie mtaijua kweli na kweli itaweka huru. Wayahudi wakasema sisi hatujua mtu watumwa wa mtu yeyote wakati wowote, si baba yetu ni Ibrahimu. Yesu akamwambia nyie ni watumwa kwa sababu hamwijui kweli, mngekuwa mnaijua kweli mngenifahamu mimi. Yesu akasema mngekuwa mmenifahamu mimi. Kwa hiyo mtu ni mtumwa tu kama hamjui Yesu vizuri. Lakini ukimfahamu Yesu vizuri huwezi kuwa mtumwa wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Wala huwezi kudanganya kwamba kuna makosa ambayo unapaswa kwamba yakaondolewa kwa namna fulani. Yesu Kristo yeye ametuagiza. Amesema mnaposimama kusali na kufanyaje, ombeni, anasema kirini makosa yenu kwamba Baba yetu tusamehe na kila kitu, na yeye ni wa haki anawasamehe makosa yenu yote. Ameshajua kwamba katika wanadamu kuna kukosea. Kwa hiyo ametupa njia kwamba ombeni, samehaneni na muombe msamaha wakati wote, kwa sababu mtasamehewa. Kwamba ukiomba msamaha unasamehewa, usipoomba msamaha husamehewi. Kwa hiyo Yesu amekwisha kutuwekea njia, lakini Biblia haiendelei kutaja mambo ya dhambi. Na inasema kwa sababu nyie mmeunganishwa pamoja na Kristo, kwamba miili yenu haiwezi kuwa tena viungo vya nini? Vya dhambi, kwa sababu nyie mmeungwa pamoja na Bwana na mmekuwa mwili moja na Bwana. Kwa Biblia inasema sisi tuendelee kuungama makosa yetu. Makosa jamani, katika asili ya binadamu huwezi ukakosa makosa. Yaani mwanadamu hawezi kukosa makosa. Kuna viuongo uongo. Wakati mwingine mtu anataka kukope hela ili kuepusha matatizo, namwambia hata mimi sina. So watu siku hizi hawarudishi hela, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Imekuwa ni shida. Mtu anaweza akaja vizuri, uko vizuri na wewe unatumia upendo.
Akishachukua ukianza kumdai inakuwa ni ugomvi. Ah, huyu mpendwa naye hata adai kwa hekima jamani. Ah, huyu mpendwa jamani. Unaona eh? Sasa kuna viasili sasa vinaingia sasa mtu bwana naomba niazime kiasi fulani cha hela bwana, hata mimi siko vizuri. Umekosea. Naona tayari kuna makosa yako hapo. Kwa hiyo Yesu, Biblia na Mungu anajua kwamba watu hao makosa hayatakosekana kabisa. Lakini anasema kila tunaposimama kumuomba Mungu, mwambie Baba yetu wa mbinguni, naomba tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe wenzetu waliotukosea. Kwa hiyo kusamehe ni process endelevu kadri tunavyoendelea kuishi na Mungu katika maisha haya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna makosa na vitu vya makusudi usivifanye kama mtoto wa Mungu ambaye umekwisha kuwekwa mbali na maisha ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kaa karibu na Kristo, kaa karibu na uwepo wa Kristo, kaa karibu na kusanyiko la Mungu, kaa kwenye maombi, kaa kwenye neno la Mungu. Mungu atakubariki katika maisha yako. Hatupambani kuzitafuta baraka. Biblia inasema tumekwisha kubarikiwa baraka zote za rohoni. Na inasema tunapobarikiwa baraka zote za rohoni tunabarikiwa pia na wapi? Na mwilini. Tunabarikiwa mwilini tukishabadilisha nini? Mitazamo yetu sisi. Kwamba kila kitu ambacho Mungu anataka tuwe nacho tayari tunacho. Tunatakiwa tu kuwajibika, kuwa wajibikaji katika masuala ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakuna kosa lolote linalokuzuia wewe usiweze kufanikiwa. Tena nakwambia wewe hufanikiwi kwa sababu kuna laana ya babu inakufuata. Hicho kitu hakipo katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hicho kitu hakipo, na ukitembea na hizo message kwamba kuna mtu amekwambia kuna laana ya babu, utapotea, kwa sababu Biblia inasema afikirivyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukiwa unawaza kitu ambacho hakipo kwenye maisha yako, utakitengeneza kwa sababu itakuwa spirit, inageuka na kuwa roho, baadaye itakuandama. Kwa sababu Yesu Kristo anataka tuwe na imani timilifu, kwamba ukiamini ya kwamba Yesu amekuokoa vizuri sawa sawa, hakuna kinachoingia pale. Ukiwa na mashaka, unaanza kuwaza vitu ambavyo ni vingine tofauti na Kristo, kwamba vitaingia kwa sababu umetia mashaka. Na adui mkubwa katika imani ni mashaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tembea kama mtu aliyewekwa huru. Tembea kama mtu ambaye kesi yake alishindiwa kesi pale na wakili, na wakili aliye zaidi ya mawakili yote ambaye ni Yesu Kristo. Tembea ukiwa unajiamini, kwa sababu hakuna mahakama nyingine itawasilishwa na shetani. Shetani atawasilisha mashtaka yake tena, kwa sababu kwenye mahakama ya rufaa Yesu alikwisha kufuta hati na isiwepo tena. Kwa Yesu amekuhakikishia, na anasema sasa, Mtume Paulo anasema ni nani tena atakaye washtaki wateule wa Kristo? Anasema hakuna, kwa sababu Kristo ndiye aliyekufa kwa ajili yao. Maana yake kwamba Yesu Kristo ndiye aliyeshinda ile kesi, na ile ilikuwa ni mahakama kuu ya mwisho ambayo kwamba hakuna kitu kingine wala sehemu nyingine ambayo inapaswa tena kupeleka mashtaka sisi, kwamba mtu akapeleka mashtaka yake kwetu sisi. Kwa sisi hatushtakiwi na chochote, sisi tumekuwa mali ya Kristo na tuko huru. Kwa hiyo jiamini, mtu wa Mungu, tembea, usihisi kama kuna laana katika maisha yako. Haipo, hakuna kitu cha namna hiyo katika maisha yako, hayupo. Na yule ambaye alipaswa kushtakiwa alishazikwa, hayupo. Adamu wenye asili ya Adamu, watu wote wenye asili ya Adamu. Kwa hiyo mwili wenye asili ya Adamu wa kwanza ulishazikwa, haupo. Mwili uliopo sasa ni ule wenye kufanana na sura ya Yesu Kristo ambao ni wa rohoni. Ijapo unajiona kama ni mwili wa kawaida, ni ule ule, lakini umebadilika, sio yule. Wewe ni kitu kingine kabisa cha tofauti. Pigie Bwana makofi.